Uwasilishaji wa ripoti ya Usiache Mtu Yoyote Nyuma, Rais Uhuru Kenyatta amesema serikali ya Kenya imekuwa na ufanisi katika kutenga rasilimali zaidi kwa maeneo mengi, ijapokuwa kuna maeneo yaliyobaki nyuma kimaendeleo.
Growth and equity must go hand in hand, and therefore the need for us to ensure that we have a stable economy.
Kulingana na ripoti ya mwaka 2020 ya shirika la takwimu za kitaifa iliyotumika kubaini ripoti hiyo, kumekuwa na uonevu wa katika upatikanaji wa rasilimali, ajira, elimu, huduma za afya na miundombinu bora kwa kiwango kikubwa, hasa katika kaunti za Turkana na Nyeri katika kipindi cha kati ya mwaka 1994 na mwaka 2016, huku Nairobi na Isiolo zikiorodheshwa kama kaunti zilizo na ukosefu wa usawa kwa kiwango kidogo katika kipindi hicho. Katika mkutano huo, pamoja na mwakilishi mratibu wa Umoja wa Mataifa Stephen Jackson, mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua, waziri wa fedha Ukur Yatani na balozi wa Sweden Kenya Caroline Vinci, miongoni mwa maafisa wengine wa serikali, Rais amekaribisha mpango wa kuanzisha kituo cha ubora katika elimu ya afya na mafunzo katika chuo kikuu Kisii. Rais amesema serikali itahakikisha kuwa shughuli za maendeleo zitakuwa zikiendelea na wale waliokuwa wakiachwa nyuma, hasa vijana na wanawake, watakuwa wakipewa kipaumbele.
Our Constitution does recognize, and I quote, that every person is equal before the law and has the right to equal protection and equal benefit of the law.
Harriet Chimea, K24 Wikendi.